Kabla ya kuwa kwenye shirika la CAMFED, kuna baadhi ya vitu nilikuwa sipati kwa wakati. Sometimes nilikuwa nakosa daftari, nilikuwa naenda shule tu bila daftari, nakosa daftari ya kuandikia notes. Lakini baada ya CAMFED kunifadhili, nikapata daftari na baadhi ya vifaa ambavyo vilitakiwa shuleni. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa sababu wamenisapoti kwa namna moja ama nyingine.
Unakumbuka wakati unakosa madaftari ilikuwa ni ukiwa kidato cha ngapi?
Kipindi hicho nilikuwa kidato cha pili kwenye muhula wa kwanza, nilikosa daftari ya kuandikia notes. Nilienda nyumbani kumwambia mamangu, akasema mimi sina hela ya kukupa kwenda kununulia daftari. Nilienda shuleni nikamweleza madam, alafu madam akaniambia nitakusaidia, akanipa hela nikaenda kununua daftari. Alafu baadaye baada ya kuingia kidato cha tatu mwishoni muhula wa pili nikabahatika kuwekwa kwenye hilo shirika la CAMFED na wakanisapoti, wakaniletea vifaa. Kipindi hicho nimeingia kidato cha nne na wakaendelea kunifadhili na wanaendelea kunifadhili hadi nitakapotimiza ndoto zangu.
Ndoto yako ni ipi na CAMFED sasa na wenyewe watakuwa wamechangia? Una ndoto gani katika maisha yako?
Mimi yani ndoto yangu napenda sana kwenye sekta ya afya. Napenda sana kuwa daktari. Na hivyo namshukuru Mungu nimefaulu kwenye masomo ya sayansi. Kwa hiyo nitaenda kusoma kwa bidii ili nitimize ndoto yangu.
Nini kilikusukuma kupenda kuja kuwa daktari, kuwa na ndoto ya udaktari?
Tangu nikiwa mdogo huwa napenda tu kufuatilia masuala ya dawa, na nikiona mtu anaumwa huwa ninamshauri nenda hospitali, huenda daktari atakupa dawa fulani na utapona. Kwa hiyo ninapenda hilo swala na ndio maana ninapenda sayansi na malengo yangu nataka kuwa daktari.
Wako vijana wengi kama wewe ambao wamekosa ufadhili wa CAMFED na wadau wengine, wanaendelea kutaabika ama kusoma kwa shida. Ujumbe gani ambao ungependa kutoa kwao?
Ujumbe wangu ni kwamba wasikate tamaa na wazazi wao ikibidi wajitahidi kuwahudumia watoto wao kwa uwezo wao ambao wanao kwa muda huu, ili mradi tu watoto wao watimize ndoto zao ili kuweza kuendelea na maisha ya kawaida. Na ikiwezekana baadaye kama sisi wafadhiliwa tutakuja kuwasaidia wale ambao hawapo kwenye hili shirika baadaye, na sisi tutakapokuwa na uwezo tutawasaidia na wenyewe.
Sasa unaenda kidato cha tano na cha sita ukiwa unaendelea kufadhiliwa na CAMFED. Umejitayarishaje na maisha ya kidato cha tano na cha sita?
Nimejitayarisha vizuri na nina ile hali ya kutaka kwenda haraka kwa sababu nilivyopanga tangu mwanzo na imekuwa vile vile, so ninahitaji niende haraka nikaone maisha ya kule. Ndio hicho.
Mwahidi mzazi wako na serikali.
Namwahidi mzazi wangu kwamba aniangalie, yani ndoto yangu mimi lazima itimie na nitahakikisha sitamwangusha mzazi wangu na serikali yangu na Mama Samia kwa ujumla, sitamwangusha. Nitasoma kwa bidii na nitahakikisha nitatimiza ndoto yangu.
Kutokana na changamoto na magumu mengi niliyopitia, napenda kushukuru shirika la CAMFED mpaka hapa nilipofikia kumaliza kidato cha nne, wamenisaidia sana katika nyanja mbalimbali. Ukiangalia sisi ni wanafunzi ambao tumetokea katika familia ambazo ziko chini kiuchumi. Kwa hiyo shirika la CAMFED lilikuwa likitusaidia katika nyanja mbalimbali. Na pia shirika la CAMFED limeanza kunisaidia kipindi niko kidato cha kwanza, lilinisaidia katika kutupa madaftari, kalamu na mengineyo. Kutokana na mafunzo ambayo tumepatiwa na shirika la CAMFED, napenda kusema tutayazingatia na tutayashika ili mradi tuweze kutimiza ndoto zetu. Maana ni mafunzo mazuri ambayo yanaweza kutusaidia katika masomo yetu kuweza kutatua changamoto mbalimbali zinazotukumba katika maisha yetu.